Glory to Jesus.
Glory.
Hallelujah.
Amen.
Pass my love to your neighbor.
Wacha ukaweze kupatiana salamu kwa mwenzako.
Tell your neighbor today we are going in a different style.
Ambia mwenzako leo tunaenda katika njia tofauti.
We are going in a different style today.
Leo tunaenda katika njia tofauti.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
I'm happy because God has given us a good day.
Amefurahia sababu Mungu ametupatia siku njema.
And there is no any other day that we can compare with this day.
Na hakuna siku ambayo tunaweza linganisha na hii siku.
Because the Bible says that each and every day has its own purpose.
Kwa sababu andiko yatuambia kila siku iko na siku yake.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So today is a special day.
Leo ni ile siku muhimu.
And we may not get another day like this day.
Na pengine hautapata siku nyingine kama ya leo.
It might be a Sunday, but on a different date.
Inaweza kuwa Jumapili lakini ni siku nyingine.
And it might be another Sunday on a different month.
Na inaweza kuwa ni Jumapili nyingine kwa mwezi nyingine.
But this is a Sunday, special Sunday for us.
Na hii ndiyo siku ya Jumapili ambayo ni muhimu.
We take each and every day a special day for us.
Tunachukua kila siku kama siku muhimu.
Because God has a purpose for each and every day.
Sababu Mungu hako na maana kwa kila siku.
So I'm glad because God has given us a special day today,
Tunafurahia sababu Mungu ametupatia siku njema siku ya leo, ambapo tunapata neema zake
where we are meeting His glory on a specific place that He has so told us to meet Him.
na akatuweka tukutane siku ya leo hapa.
I can recall when we came from Konalejo,
Anakumbuka tukitoka kule Konalejo, tulienda huko Lakers.
we went to Lakers. And in Lakers we were not selling well.
Na Lakers hatukuwa tunauza.
It was not easy to be sold.
Haikukuwa rahisi kuomba.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So we are not selling well in Lakers.
Hatukukuwa tunaenda vizuri kule Lakers.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
But Lord Himself chosen the place for us.
Na Mungu mwenyewe akachagua pahali kwetu.
We had a date where we were leaving to Nairobi.
Kuna siku ambapo tukiwa tumeenda mji wa Nairobi,
And Holy Spirit came to me overnight.
na Roho Mtakatifu kamkujia usiku
And He told me that the problem that you are having for church,
na akamwambia ya kwamba shida ambayo mko nayo ya kanisa,
that problem that you have for church,
hiyo shida ambayo mko nayo ya kanisa, mbona msiiweke hapa?
why don't you put it here? But in a revelation, I was seeing a place at my place where I was born.
Na katika ufunuo ilitoka kule alikozaliwa.
So when I see in the vision, it was a place where I was born.
Alipoona ndoto katika pale alipozaliwa,
So I asked my wife that what is God telling me?
akamuuliza bibie ya kwamba Mungu ananieleza nini?
Because we have a church there at home.
Sababu tulikuwa na kanisa kule nyumbani,
Shall I carry a church again and take it back to home?
na achukue kanisa tena kaipeleke kule nyumbani.
And that found when I was looking for a land for the church.
Na hiyo ilipata kama anatafuta pahali pa kanisa.
And after taking long time moving up and down looking for a land.
Ilipochukua muda mrefu kwenda juu na chini,
But God came overnight and told me, why don't you put it here?
Mungu akamwambia usiku ya kwamba mbona usiweke hapa?
And what was funny, I was seeing that hand of God as my left hand side.
Kilichomfurahisha ya kwamba aliona katika mkono wake wa kushoto,
So he chooses the place to be here.
akawa amechagua pahali kweni hapa.
So when we came back from Nairobi,
Wakati walipotoka kule mji wa Nairobi,
we went to Lakers where we used to be.
walienda kule Lakers pahali tulipokuwa, na hiyo ilikuwa siku ya Jumapili.
And that was on a Sunday. Glory to Jesus Christ.
Amen.
So people never turn up well on Sunday, that's the church.
Watu hawakuwa wanafika kwa idadi mzuri,
Makiwi had a kesha overnight.
na pia tukawa na kesha usiku huo.
So after that, we were receiving calls from different people.
Na baada ya hapo walikuwa wana receive simu kutoka kwa kila mtu.
And they have a similar opinion that we should take a kesha at home.
Walikuwa wako na njia mbadala ya kuchukua hii kanisa nyumbani.
So when we came for kesha here, people came.
Walipokuja huku watu walianza kukuja.
After kesha, beyond 3 o'clock, we sat down and we talked.
Baada ya kesha saa 9 jioni wakakaa chini.
And every member has opinion for church to be here.
Na kila mtu alikuwa anasema ya kwamba kanisa likuwe hapa.
And I not told them the dream that I had with God.
Na hakumwambia jinsi alivyokuwa akifikiria na Mungu.
That revelation had not revealed to them at all by then.
Na hata huo ufunuo haikuwa Imewaambiwa.
So there's a lot of anointing at the place where God chooses.
Kulikuwa na ufunuo hapa penye Mungu alikuwa amechagua.
So here you can feel a lot of anointings.
Na hapa unasikia ni kama kuna uwepo wa Mungu.
Because God chooses the place to be a holy place for him.
Sababu ni Mwenyezi Mungu alichagua hapa ikuwe pali pake.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So today we are going in a different style.
Na leo tunaenda katika njia tofauti.
I know we are used to system of church as a routine.
Kila mara tumejua ile ratiba ya kanisa.
Because we know we used to do this and this after this.
Na pia tumejua tumezoea kufanya hii kile baada ya ingine.
But today we are not going to do it that other way.
Na leo hatutaifanya kwa ile njia ya kila siku.
What I want to give you time right now is just for testimony.
Na leo atapatia muda wa kutoa ushuhuda.
And today worshipers are going to worship and we are praying.
Na wanasifa na ibada wataabudu na tutaomba.
So please make sure you have your prayer items in your soul.
Ujue ya kwamba ukuwe na kitu ya kuombea mbele ya Mwenyezi Mungu.
They will be worshiping and we are praying.
Tutakuwa tukiomba na tukiomba.
We worship and we pray.
Tutakuwa tukiimba na tukiomba
Until noon hours.
mpaka wakati tutakapomaliza.
So when you are worshiping, don't worship in haste.
Na wakati unapoimba usiimbe kama
Take time to worship as if you not worship again.
chukua muda uombe ni kama hautawahi omba tena.
There's enough power of the Holy Ghost here to lead you in worship.
Kuna nguvu za Roho Mtakatifu hapa ndani.
And when you shall put on praises, we shall praise and we pray as well.
Na wakati utapoweka zile vitu za kuombea, tutaomba na wewe.
So now I want to just to give time today.
Tunataka kuwapatia muda siku ya leo.
And today I am the service leader.
Na yeye ndiyo amekuwa mwenye ratiba ya leo.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So today I'm the service leader.
Yeye ndiye amekuwa mwenye ratiba.
Why don't you clap for myself for the service leader?
Amen.
Glory to Jesus Christ.
Hallelujah.
So together we are going.
Hallelujah. Pamoja tunaenda.
Because unity is power.
Kwa sababu umoja ni nguvu.
And be in a prayer mode.
Na tukue katika ile hisia ya kuomba.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Because we are here to pray.
Kwa sababu tuko hapa ili tuombe.
And you will pray your own prayer.
Na tutaomba maombi yako.
Pray until you feel you get it.
Omba ni kama umepata kile unachokitaka.
Pray until you feel that it is received.
Omba upate ni kama umepata kile unachotaka.
And it will come to pass to you.
Na itakuja kupita.
I want to give a time for testimony.
Atawapatia muda wa kutoa ushuhuda.
And I may have only 4 people to testify. I don't want many.
Na angependa kuwapatia nafasi kwa watu wanne ili wakuje washuhudie.
So I want just give chance for four people to testify.
Anapatia watu wanne wakuje washuhudie.
It's because we want to go to that mode of prayers.
Sababu tunataka kuenda katika ile kuomba.
We want to keep that pace of prayer.
Nataka kuweka ile roho juu.
May God bless somebody who has a testimony.
Uweze kubarikiwa unapokuja.